بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شرور نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. صدق الله العلي العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtakumbuka kuwa katika darsa yetu ya mwisho tulianza kuzungumza kuhusu ustaarabu. Tukasema kwamba kuna ustaarabu kwa maana al-hadhara, civilization wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu. Lakini mtakumbuka sana kwamba tulisema kuwa ni makosa kusema al-hadharatul islamia, ustaarabu wa Kiislamu, unapokusudia yale maisha ya Waislamu. Ni bora kusema ustaarabu wa Waislamu, au kwa lugha nyingine tukasema kwamba kuna tofauti baina ya ustaarabu wa Waislamu na ustaarabu wa Kiislamu. Ustaarabu wa Waislamu unatofautiana. Ndio tukasema kwamba ukiwatizama Waislamu katika jamii zao mbalimbali utakuta wanatofautiana katika kutafsiri dini yao, katika maisha yao ya kijamii. Kwa hivyo Uislamu hauwezi kuwa na nyuso mbalimbali. Na kama mtakumbuka, tukasema kuna Uislamu na Uswahili. Mara nyingine Uswahili unaweza kuonekana kwamba ni Uislamu. Kuna Uislamu na Uhindi. Mara nyingine Uhindi unaweza kutizama kuwa ni Uislamu. Kuna Uislamu na Uarabu. Mara nyingine mila na dasturi za Kiarabu na maisha ya kijamii ya Kiarabu yanaweza kuonekana ndio Uislamu. Kwa hivyo tukasema ni nukta muhimu sana. Na tukasema kuwa kwa nini jamii nyingine za Waislamu zinahimiza kuhusu tohara ya wanawake na jamii nyingine zinakataza, na zote ni za Kiislamu au tuseme ni za Waislamu. Kwa nini ifikie mahala kwamba jamii ya Waislamu inapiga marufuku mwanamke kuendesha gari, kisha pakawepo na jamii nyingine ya Waislamu sio tu inaruhusu kuendesha gari, bali mwanamke ni pilot, na zote ni jamii za Waislamu?
Tukasema maana yake ni kwamba kuna Uislamu na kuna Waislamu. Kuna wakati tunachanganya baina ya mila na dasturi zetu na ule Uislamu ambao tumeletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukilifahamu hilo utaelewa kwamba kuna tofauti kweli baina ya alhadharatul islamia wa hadharatul muslimin, ustaarabu wa Waislamu, ustaarabu wa Kiislamu na ustaarabu wa Waislamu. Hili ni jambo la msingi ambalo nimependa nilidokeze kabla hatujaendelea. Sasa katika mazungumzo yetu yaliyopita tulijitahidi sana kueleza nini maana ya civilization, yani ustaarabu, yani hadhara. Tukatoa mifano na tukasema ni vielelezo gani vinavyoonyesha kwamba maisha haya ni ya kistaarabu na haya si ya kistaarabu. Tukatolea mfano kwamba unapokuwa katika maeneo ya majangwa, mahema yaliyokuwa mbalimbali katika jangwa yanaashiria kutokustaarabika kwa watu. Unapoishi katika maeneo yetu pakawepo na misonge na nyumba za misonge ambazo zimeachana. Kwa mfano, nyumba moja iko hapa na jirani yuko kilomita 1-2, au yale maisha yanayoitwa nomadic life, maisha ya kuhamahama, sio ya kuseto, na kutokuwa na majengo yaliyokuwa pamoja yanayoashiria maisha ya kijamii. Yale maisha yale yanaitwa kwamba ni maisha si ya kistaarabu. Lakini maisha haya ya kuwepo na nyumba nyingi kwa pamoja na kuwepo na jamii nyingi zinazoshirikiana katika maisha yao na zinasaidiana katika matatizo yao na zina sheria na taratibu zinazowahukumu baina yao, yale huitwa kuwa ni maisha ya kistaarabu, yani ni ishara na kielelezo cha ustaarabu wa watu. Huu ni mukhtasari wa yale tuliyozungumza. Sasa leo, kabla sijaenda mbele, nitaanza kwa kusimulia kisa kidogo tu ambacho pengine cha kitoto, lakini kinasaidia kumfahamisha mtu wa kawaida kwamba tunapozungumza juu ya ustaarabu tunakusudia nini na namna gani ustaarabu wa binadamu ulikuwa. Tutamuona mtu anayejulikana kwa jina la Will Durant, mtu maarufu sana Marekani huyu, ambaye ameandika kitabu The Story of Civilization, Qissatul Hadhara, historia ya staarabu. Na kwa hakika ametumia muda wa miaka 40 kuandika kitabu hiki ambacho kina volume kubwa, mijalada 11 mikubwa. Kwa miaka 40 ameandika. Na yeye ili aandike kitabu chake amesoma vitabu takriban 5,000. Vitabu 5,000 ndio akaweza kuandika The Story of Civilizations. Sasa uzuri wa kumtizama bwana huyu ni kwa sababu kaandika kuhusu ustaarabu wa Waislamu kama alivyoandika kuhusu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na huko mbeleni, Allahumma salli ala Muhammad wa Muhammad, huko mbeleni tutaona maneno yake juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maneno yake juu ya kile alichokifanya Mtume na Waislamu katika kustawisha ustaarabu wa binadamu. Huyu ni Mmarekani, ameandika kuhusu ustaarabu wa Mayahudi, kuhusu ustaarabu wa Wachina, wa India, wa Marekani, wa Asia kwa ujumla, na ameanza Asia kuandika kinyume kabisa na fikra ambazo tutazijadili baadaye huko mbeleni, zinazojaribu kuthibitisha kwamba mwanzo wa ustaarabu ni Ulaya na mwisho wa ustaarabu ni Ulaya.
Haya tutayazungumza huko mbeleni. Kinyume na hivyo, Will Durant ambaye ni Marekani wa karne ya 19 mpaka ya 20 anasema kwamba maamuzi yake ya kuanza kuandika kitabu chake kwa kuangalia staarabu za Asia sio tu ni kwa sababu ndiyo jamii ya kwanza kuishi maisha ya kijamii, lakini ni kwa sababu ndiyo mwanzo wa staarabu nyingine. Kwa lugha nyingine ni kwamba anakwenda kinyume kabisa na propaganda zilizokuwa duniani leo hii za kwamba ustaarabu chimbuko lake ni wapi? Ulaya. Na mwisho wa ustaarabu itakuwa ni yale mafunzo ya Ulaya, maisha ya watu wa Ulaya. Hivi ndivyo alivyoandika bwana huyu Will Durant. Sasa tuchukulie mfano, wewe unaishi katika maisha yale ya awali kabisa. Ulikuwa ukitoka ukisikia njaa utakwenda huku na kule utafute matunda, pengine umfukuze mnyama mpaka umkamate, kisha umfanye ni kitoweo ule. Ile siku inapita. Siku ya pili inapoingia, vile vile unaposikia njaa, unapopatwa na njaa, unaanza mbio za kutafuta, manake wewe na nature na mazingira yako, kutafuta namna ya kuishi, kuzuia tu ile njaa yako. Na kwa sababu neema ya Mwenyezi Mungu ipo kila siku, unachokitafuta unakipata. Lakini ikatokea dharura, zikatokea dharura mbalimbali. Kwa mfano, mvua nyingi kiasi kwamba wanyama wengi wakajificha. Ulipopatwa na njaa ukawa huna pa kukimbilia, kila unapotafuta mnyama humpati, kwa sababu hali ile imewafanya wanyama watoweke. Hapo ndio mwanzo wa ustaarabu, hatua za kukua kwa ustaarabu. Ukaanza kufikiria kuhusu mustakbal, kuhusu future, kwamba kumbe inawezekana nikakaa bila kupata mahitajio yangu. Kumbe inawezekana nikaishi siku moja nikakosa mahitajio yangu, ikaingia siku ya pili nikakosa mahitajio yangu. Kwa hivyo lazima nifikirie kesho yangu namna gani, isiwe ni suala la kupata tu mnyama, nikishamla nimesahau na ngojea kesho tena nitakaposikia njaa nitafute mnyama mwingine. Bali sasa hivi ni kwamba nitakapopata nifikirie na kesho, kwa sababu kuna siku ambayo hakuna. Lakini sina nyenzo za kisasa kama mafriji kuweza kuhifadhi mnyama asiharibike. La kufanya nini? Ni kuhakikisha kwamba nakuwa na wanyama wa ziada ambao kesho pia nikikosa naweza nikawatumia, kwa sababu akili yangu ilikuwa inanituma nikishamkamata nikimla nimepitisha siku. Kwa hivyo fikra ya kufuga wale wanyama ambao ilikuwa naweza kuwapata kwa urahisi zaidi, nikawa nawazuia kwangu. Kwa hivyo naweza nikazuia kondoo wawili watatu, hata kesho nikikosa naye ndani, yani nao katika eneo langu naloishi. Lakini kwa bahati mbaya nilipoanza utaratibu huo nikagundua kwamba wanyama wakali na wao sasa wananyemelea kile changu. Kwa hivyo wakawa wanafanya hija yao pale, wakifanya tawafu wananyemelea kile ambacho nimekiweka kama akiba. Kwa hivyo nikadevelop fikra ya ulinzi kwamba nifanye nini niweze kukihifadhi kisiwe ni kitoweo cha mnyama mkali, bali kiwe ni cha kwangu. Lakini kwa sababu sio tatizo langu peke yangu, ni tatizo la binadamu mwingine pia, nikagundua kwamba tukiungana pamoja nguvu zetu zitatusaidia ulinzi zaidi. Kwa hivyo nikamvuta mwenzangu na mwenzangu na mwenzangu, tukawa wengi ambao tunaweza kuwashinda wale wanyama.
Wakati huo huo nikichukua matunda porini nikija kuyala, zile mbegu mahali zilipoanguka, baada ya muda panachipuka miche ya yale matunda yale. Kwa hivyo kumbe ninaweza mimi nikayaweka karibu yale matunda badala ya kuyafata mbali. Ikadevelop fikra ya kilimo. Ndugu zangu, haya ni maelezo kama masimulizi, lakini ndiyo yanayoelezwa na wataalamu mbalimbali katika kukua kwa staarabu. Sasa mimi ninaishi maisha yangu ninayoyajua mimi mwenyewe. Kesho kesho kutwa nakutana na binadamu kama mimi, lakini bidhaa alizokuwa nazo zinazokimu maisha yake ni tofauti na zile zangu. Yeye anakwenda mbio, ana chumvi, ana samaki, ana vitu kama vile, na ananikuta mimi nina vingine tofauti. Sasa na mimi ninataka pia nivipate vile, nijue vikoje. Ustaarabu ukoje? Ni kwamba mimi nimpe changu na yeye anipe cha kwake. Kwa hivyo kila ninapohitajia cha mwenzangu na mpatie kile nilichokuwa nacho, alafu yeye ananipa kile alichokuwa nacho, alafu kila mmoja anapata cha mwenzake, mpaka ikafikia mahala watu kufunga safari kufata cha wengine kwa kubeba kile chao ili wabadilishane nao. Lakini yale maisha ya kijamii tuliokuwa nayo yale, mwanamke aliyekuwepo katika jamii ile ni kama vile jogoo na mitetea, ni wa wote. Jambo hili linaleta migogoro, kama unavyoona migogoro kwa wanyama. Kwa hivyo dharura ya kuweka taratibu za kuondosha migogoro ni muhimu, sio tu katika suala la kijinsia, lakini suala vile vile la kusurvive, kwamba cha mwenzako ni kile na wewe una njaa na unakihitajia, lakini si chako, na kwa kuwa una mabavu unakichukua kwa nguvu. Kwa hiyo binadamu wakadevelop dharura ya kuwa na nini? Kanuni na taratibu zinazohukumu maisha yao ili kuondosha migogoro baina yao. Kwa hivyo pakawepo na sheria ambazo hazijaandikwa lakini ni taratibu. Unamhitajia mwanamke, lazima ufanye taratibu fulani, awe ni wa kwako. Huu ni mukhtasari tu. Nataka kusema kwamba maisha ya kijamii kwa mujibu wa wataalamu yalikuwa taratibu namna hiyo. Sheria lazima pawepo na kanuni na taratibu mbalimbali, lazima pawepo na kubadilishana bidhaa ili binadamu waweze kuendelea kusurvive. Sasa binadamu ndivyo walivyokuwa na walivutiwa, kama humu makwetu walivutiwa na maeneo yenye mito, maeneo yenye bahari, maeneo yenye rasilimali asilia zinazoweza kuwasaidia waweze kusurvive, kuishi. Ndipo utakapoona early civilizations zote, zile staarabu za kwanza zote zilikuwa pembezoni mwa mito, kama vile mto Furati kule Iraq, Mesopotamia, kama vile mto Nile katika eneo la Misri na maeneo mengine. Na ndipo utakapoona kwamba kukua kwa jamii za kwanza huku Afrika Mashariki kwetu zilikuwa ni jamii za pwani, sio za humu katikati. Yani humu maeneo ya katikati huku kwetu unazungumza maeneo ya Pare, unazungumza maeneo ya Singida, maeneo ya Kilimanjaro, maeneo ya Dodoma, maeneo ya katikati sio ya pwani, yalichelewa sana kuishi maisha ya kistaarabu. Maeneo ya pwani yalitangulia sana maisha ya kistaarabu, mkusanyiko wa watu kwa pamoja, kuhukumiwa na kanuni na taratibu, kuwepo na maadili fulani yanao waongoza. Lakini vile vile mawasiliano na jamii za mbali ilikuwa ni rahisi sana. Ndio tukasema kwamba mpaka kufikia karne ya 15 Kilwa Ilikuwa ni dola yenye nguvu sana na imekwenda mbali mpaka Zanzibar, wapi inatawala na ina sarafu. Na wakija wazungu wamewakuta ni watu wenye tawala zao na wakiendesha mambo yao. Lakini wakati huo ungeingia huku interior ungegundua kwamba maisha yalikuwa katika hatua za awali kabisa za maisha ya kibinadamu. Na ukiingia huku katikati miaka 200 300 iliyopita utaona kukua kidogo kidogo kwa mkusanyiko wa jamii katika miji, na waliohusika zaidi ni Waislamu. Kwa hivyo kama ni mji wa Arusha miaka 200 iliyopita ulikuwaje? Pengine haukuwepo kabisa. Miaka 100 watu wa Arusha walihama kutoka wapi? Utakuta kuna miji ya karibu pengine kama Nduruma au mahali pengine. Watu walikusanyika, lakini wakahama, wakaanza mmoja mmoja kujikusanya, maisha ya kijamii na mtu kuwa na jirani na taratibu zikawepo, wakaoleana, jamii ikakuwa taratibu, ikakuwa taratibu mpaka ikaitwa ni miji ya zamani. Vile vile maeneo ya Bagamoyo na pengine. Sasa huu bado ni utangulizi, na lengo ni kumsaidia mpaka yule mtu wa kawaida kuelewa tunapozungumza ustaarabu tunakusudia nini. Sasa katika Uislamu ustaarabu wetu ni ule ulioelemea katika imani na dini. Na ulimwengu tuliokuwa nao leo hii ustaarabu wake unaitwa ni materialistic civilization. Ustaarabu ambao umeelemea zaidi, umemili zaidi katika mambo ya kimaada. Na hili ni jambo la msingi sana ambalo hata Will Durant amelizungumza sana pindi anapomzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunazungumza kuhusu ustaarabu ambao umejengwa kupitia kupokonya, kupora, kuiba. Miji yake ikajengwa kwa misingi ya kupora na kuiba. Ustaarabu uliojengwa kwa misingi ya kukoloni nchi nyingine. Ustaarabu ambao hata pale ulipowapa uhuru watu ulihakikisha kwamba umeweka taasisi ambazo zitaendeleza ile sumu ya ukoloni. Napenda tuelewane vizuri, kwa sababu tumezungumza hapa kwamba mtu ambaye ustaarabu wake utatawala ni yule anayetoa zaidi kuliko anavyopokea, na hasa anayetoa elimu na maarifa, fikra na mitazamo, ideolojia yenye nguvu anaitoa kwa wengine, na wengine kazi yao ni kupokea. Na Waislamu walipokuwa wanatoa wao zaidi, Will Durant ametaja mchango wa viongozi na maulama na filosofa wa Kiislamu katika ustaarabu wa ulimwengu kama kina Al-Haythami, kina Al-Kindi na wengine wengi ambao tutawaona insha Allah. Ametoa orodha yao na akaonesha namna gani wamechangia katika ustaarabu wa walimwengu, bali katika kuwatoa watu wa magharibi katika zama za kiza kwenda katika zama za mwangaza, kutoka katika dark ages, katika zama zinazoitwa za kiza Ulaya, zama tulizozungumza kwamba kuoga ilikuwa ni marufuku, kuoga maji yalikuwa ni adui, mpaka ikafikia mahala sasa ni kampeni za watu kuoga, watoto wanagaiwa sabuni mashuleni, wanafundishwa namna ya kuoga. Tukazungumza watu ambao walikuwa wakiishi katika maisha ya kwamba mfalme mwenyewe akitaka kujisaidia anatoka nje ya ukuta wa kasri yake anakwenda haja.
Tukazungumza wakati ambapo takataka zinatupwa kwa dirishani ziwe ni chakula cha nguruwe na nguruwe anaacha kinyesi chake. Mpaka Ulaya wakafa kwa maradhi mbalimbali kutokana na hali hiyo. Baadhi ya takwimu zinasema zaidi ya nusu ya watu wa Ulaya wakafa. Watu wakichukua vitambaa tu vikitiwa maji kidogo, mtu akijipangusa uso, makwapa yake, akiondosha jasho, tayari ameoga. Na Ufaransa ikajulikana sana kwa perfume kwa sababu ya hali hiyo. Sasa watu ambao waliishi maisha hayo ambayo tumeyazungumzia sana huko nyuma, ambapo maji yalikuwa ni adui, uchafu ilikuwa ni sehemu ya maisha yao ya kila siku, wakaishi katika zile zama za kiza mpaka ikaja Enlightenment period, zama za mwangaza. Tunazungumza kwamba ustaarabu wa Ulaya na nchi za kimagharibi umejengwa katika misingi ya kupora na kupokonya wengine. Na elimu ni moja katika nyenzo zinazoifanya jamii istaarabike, lakini inapotumika kama nguvu ya kupora wengine, nguvu ya kutawala wengine, na nadharia mbalimbali zikatengenezwa za kina Charles Darwin, the survival of the fittest, kwamba kanuni ilivyo ni kwamba anayeweza kusurvive na kubaki ni yule ambaye resi yake, asili yake ya kimaumbile ni superior, naye ni mtu mweupe. Na nadharia hizi zikakubalika. Tunazungumzia materialistic civilization na civilization based on faith, ustaarabu wa Kiislamu ulioelemea katika imani, katika maadili ya kidini, na ule ulioelemea katika misingi ya kimaada. Na aya ambayo itatuongoza katika mwendo wetu huu ni aya ya Qur'an tuliyoisoma, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, kwamba nyie mmekuwa ni umma bora uliotolewa kwa watu, nyie Waislamu, kwa sababu ta'muruna bil ma'rufi, mnaamrisha yaliyo mema, watanhauna anil munkar, na mnakataza yalokuwa mabaya, watu'minuna billah, na mnamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo yalowafanya kwamba nyie muwe ni umma bora na ustaarabu wenu uwe ni ustaarabu bora. Sasa huko tunapoelekea insha Allah, tutaanza kudokoa baadhi ya mambo ambayo yatakuwa ni vielelezo vya haya tuliojaribu kuyadokeza katika utangulizi wetu wa darsa iliyopita na darsa hii ya leo. Leo tutakomea hapa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala.